Kuanzia juzi mtoto aje shuleni, kuanzia Alhamisi jana baada ya zuhuri tulimpigia baba yake, yule mtoto yuko wapi? Baba alituambia mtoto anaumwa, atakuja wiki ijayo. Baada ya hapo leo tumesikia taarifa nasema mtoto ametua mama yake, anasema mnoe vocha. Baada ya hapo mtoto amepotea. Na baada ya saa 8 hapo tupata taarifa ndio mtoto wetu ameuliwa. Sasa hapo tumetuma walimu wawili kuja hapa kuangalia ni kama ni ukweli au si ukweli. Walimu wamefika hapa, wamekuta kwenye beseni ameuliwa, amefunikwa kwenye kichwa amejifunika kwenye beseni. Baada ya hapo baadaye na sisi tulikuja kuangalia kinaendelea. Tufika hapa watu wamejaa na polisi imeingia ndani kuangalia kitu kinaendelea. Sasa sisi kama sisi walimu na watoto tumesikitika sana. Mtoto alikuwa mwaminifu, anajitolea, anapambana na kila mwalimu na mtoto watoto anapendwa sana. Sasa hapo tujajua kama ni nani. Hapo ameuliwa. Kuna mama Lazia. Lazia alikuwa anafanya kazi kwetu kipindi cha nyuma. Baada ya kumaliza kazi yeye aliondoka. Sitamjua kama mama Lazia, maiti imekutwa kwa mama Lazia. Baada ya kuuliwa sisi tujajua, mimi sijamuona kama mimi. Kuna walimu wamemuona, wamemkuta kwenye beseni na amechinjwa chinjwa, singo imekatwa, na baadaye sisi kufika hapa tulikuta polisi ameshaingia shakwenda ndani kuangalia kitu kinaendelea, na baadaye waliongeza polisi nyingine kuangalia kinaendelea. Baadaye mwili wake imechukuliwa kupelekwa hospitali. Sasa wananchi naona hapo wanabomoa nyumba ya nini ya mama Lazia. Baada ya wale polisi kuchukua nini mwili wake, watu wananchi wanaendelea kubomoa na kila kitu, asini wataki.